To my channel. And also press this bell icon.
Hello good people, watu wangu, habari yenu? Natumai muko salama na mjaenda maandamano, msije muka kufia huko. Mimi niko nimetulia, sababu kuna mambo kadha kadha naendelea kuyapanga hapa na pale, but I'm okay, I thank God. Sasa watu wangu, mimi nilikwisha kuambia mapema, DCI Fred haikuwa ni hivyo hivyo eti watu wakakuja wakaingia hivyo hivyo wakafanya chenye walifanya wakaondoka wakaenda sawa sawa. Sio hivyo ndugu zangu. Unajua mimi nashangaa ni kwa nini imekuwa so difficult kila mahali Senior Dave anaishi na DCI Fred, magaidi wanafika. Na hawa magaidi, wacha nikuambie, they are using intelligence ili waweze kukuja kuangamiza. Kama hapa kwa DCI Fred kumevamiwa, vitu zimevunjwa, TV imevunjwa, mara wamemwagilia home theater maji, wamebeba rapi, wameenda nayo, wamebeba uniform ya DCI Fred wameenda nayo. Mashambulizi yamefanywa, uliyaona, sitaki kurudia. Sasa caretaker yuko hapa. Hey, unajua kuna watu wengine wanakaa kama magorila. Kuna watu wengine wanakaa kama hizi gorila zenye nimeona zimeanza kutrendi. Kuna hizo gorila zenye zina trend zinaongea kama watu sasa. Yaani kuna watu wengine wanakaa kama hivyo sasa. Nashangaa hawa watu, mtu unapoachiriwa kazi unapewa sasa, your place of work is here. Unafaa ujue kile kitu ambacho unafaa kufanya hapo ni kitu gani. Bas, and that is final. Kwani to be a security guard, wewe unafaa kufanya nini? For sure. Unajua watu wengine huwa wanaachiliwa mahali kwingine, mahali wameachiliwa, lakini wanaanza kutake an advantage ya kile kakitu kanaweza kutokea hapo kadogo kadogo, yani marupurupu. Hey, wengine vile wanayaita. Lakini wacha nikuambie, hiyo marupurupu ndio itakutoa matumbo nje. Kama huyu caretaker wa hii plot yenye DCI Fred anaishi, ile marupurupu yenye alipokea kutoka kwa hawa magaidi ambao walikuja kufahamia kwa DCI Fred ndio itamtoa matumbo nje. I'm telling you people. Unajua hata kama hiyo nyumba haikuwa na CCTV, lakini kulikuwa na guard. Kwani wewe kama watchman uko hapo, watu wamekuja wakuambie sisi tunataka kwenda mahali fulani fulani, tunataka kumuona mtu fulani fulani, na ni usiku. Huyo mtu mwenyewe unajua anaendanga sometimes kazi, huwa akaangi kwa nyumba hivyo. Hao utaisaje ruhusu watu haya, ingia kwa DCI Fred ni wapi? Ni mahali fulani, njoo niwapeleke, uwapeleke huko. Wengine wakuje, wewe huwe tricked, uambiwe sisi tunamtaka DCI Fred, lakini tunataka wewe ucheze chini, utakuja kusema hukuwa ulikuwa mahali fulani, wewe tutakulipa. Ulipwe ka 200, ka 500. Kata kusaidia nini katika maisha? Manake mimi nimeona these plots ambazo tunaishi, the betrayers ni hawa hawa walinzi wa milangoni, hawa hawa ma watchman ndio wana betray. Manake wao ndio wenye kujua nani ameingia, nani ametoka, ameingia akienda wapi. Kama uko unapenda kazi yako kweli, kama uko unafaa unajua kitu chenye unafaa kufanya wewe kama security guard mwenye uko kwa mlango. Uwezi mtu mgeni akakuja hivi humjui, halafu anakuambia mimi ni fulani, nataka kuenda kwa nyumba fulani, nataka kumuona mtu fulani. Halafu wewe unamwambia haya, ingia, nenda. Unaweka kazi yako hatarini. Lakini kesi ya huyu guard, huyu caretaker wa hii nyumba, yeye amepeana DCI Fred life, amewapeana. Kisha na maana ni pesa tu, ni pesa tu.
Maana there is no way. Unajua hata DCI Fred alijiuliza hilo swali. Hawa watu walijuaje mimi niko hapa? Hata tena Senior Dave aliporudi akamuuliza the same same question. Walijuaje unaishi hapa? Wamefuatilia, wakafuatilia, wakafuatilia, wakapata caretaker. Caretaker naye kuulizwa ni kuwa direct mpaka mlango ni hapa. Ingia, fanya chenye mnafanya, mradi yeye amelipwa kitu kidogo, yeye ameenda zake. Hataki kujua. Hey, but now it will start with you, caretaker. Itaanza na wewe. Until you provide magoons ambao waliingia kwa nyumba ya DCI Fred, you will not have peace. Na kiukweli ni kuambia watu wangu, hawa magoons waliongea na huyu caretaker na wakaelewana kabisa. Akawaambia, I will protect you, I will do anything, mradi nyinyi munilipe na mufanye chenye munataka kufanya. Ndio manake wakamwandikia barua wakamwambia, don't evacuate this building, usihame uende kwa nyumba ingine. Wanamtishia in that akitaka kuhama aende kwa nyumba ingine watamfuata na wamfanyie vibaya. Na haya yote ni kwa sababu walikuwa wanajua hapa wamesaa kula deal na caretaker. At any particular time watakuja, caretaker atawaruhusu waingie. Sasa woga yao ikawa ni in case DCI Fred amehama hapa, ameenda into a different house, which means kumpata kwanza ni kazi ingine ya kumtafuta alihamia wapi, na wakisapata alihamia wapi, hawajui huyo caretaker mwenye ako hapo na hawajui hiyo environment. Lazima tena waanze kufanya urafiki upya. You see, that is the simple reason why walikuwa wanamwambia DCI Fred na usihame kwa hii nyumba. Asifu wao ndio wanamlipia rent. Asifu wao ndio walimtafutia nyumba na wakamleta kwa hiyo nyumba. Sasa wanakuja kumuoda eti asihame, asiende popote pale, aendelee kukaa hapo. Hey. You see how some people are so awkward. Nonsense of the highest order. OCS. Manake haya mambo yote hata kama haijabainika wazi ni nani, lakini lazima ni OCS. Na kama si yeye alikuja hapo personally, alitumana watu wake ama alituma Charles na Kibet. Hiyo ni kitu yenye iko. Hiyo nayo huwezi nidanganya. Iwezi kaenda mbali, ni hapo hapo tu. Kama walikuwa na guts ya kwenda mpaka kwa ofisi ya seniordave kufunja, kumuita ndani na kumudhalilisha ile njia walifanya, utaniambia kwa nyumba ya DCI Fred hawezi fanya? Hawawezi? They can. Watavifanya tena vizuri sana. Ndio manake mimi nakuambia hawa watu walizaa kura deal mzuri na caretaker. Na caretaker wala hakuwaficha na wala hakuonyesha njia ya kuprotect kazi yake. Yeye alijiachilia uwazi na kuwaambia njoo niwapeleke. Mwataka mtu fulani fulani anakaa hivi, yuko hapa tu, nyumba yake ni hii. Yeye akawaambia ametoka ameenda kazini, lakini nyinyi ingia, fanya tu chenye mnataka kufanya. Na wakapiga deal. Akishikwa vile atadanganya ni nini kilikuwa, manake walijua tu obvious. Ikisagundulika nyumba ya DCI Fred imeingiliwa, lazima caretaker na gateman ndio wataanza kuulizwa maswali. So that is how the deal was. Mimi naweza nikamwambia DCI Fred, hao watu it's okay na vizuri sana umeripoti. From there, unajua hata Waswahili wanasema hakumulikaye mchana usiku atakuchoma. Don't wait. Saa hii wamekurushia vitisho na wameshafanya mashambulizi kwa nyumba yako, wameshaharibu haribu vitu zako.
So don't wait mpaka wakuletee kifo ndio ukubali kuhama kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba hama with immediate effect. Hama mbali, sehemu yenye iko so cool, so silent and so private. Mahali ambapo si maraia wengi wengi wa kupita, mahali ambapo haujafanya kazi karibu. Maana mahali unafanya kazi karibu unaweza ukajulikana, this is Fred, si yuko mahali fulani. Mimi nakwambia kama mahali hujulikani, hata watu wa area hiyo wasikuelewe, wasijue unafanya kazi gani. Wewe toka tu ukienda. Ukirudi usirudi ukiwa umevalia uniform. Uniform toa, weka hata kwa mfuko, pepa. Fikisha kwa nyumba. Usijulikane kama wewe ni DCI. Hiyo itakusaidia sana. Maana the moment umeanza kujulikana ni DCI, watakuja tu waulize, kuna mtu fulani hapa hivi anakaa polisi, tumesikia anaishi area hii. Wanaambia, yule polisi mwenye ako anaishi area hii, anaishi room fulani, namba nyumba fulani, utakuwa umepatikana. So watu wasijue we ni karau, we ni DCI, we njoo tu pole pole, ingia tu pole pole kwa nyumba yako, kaa tu, kaa tu sosio na watu, salimiana tu ukienda, salimiana tu ukienda. Lakini yale mambo mengi ya kuingiliana una ma friends hapo, no. Wacha tu watu wajue you are very busy. We unaingia na kutoka, unaingia na kutoka. From there watang'ang'ana, watajaribu kutafuta mbinu ya kukufikia, watashindwa. Na Senior Dave, wewe pia hii studio yako mahali iko, it's not in a good position. Manake isaa kuwa, yani niite hata kama imekaa kama maraya, inaingililiwa tu, inaingililiwa tu. Mtu yeyote yule akikuja tu anaingia. Manake these caretakers wamesaa kula deal na magaidi. The moment gaidi amekuja ni kusema tu, mimi ni fulani ni ama nimetumwa na fulani, ni mkubwa yao, waliongea na yeye, ingia. Mtu anaingia, anafika hapo, unapata mashambulizi imefanywa. So my people, mimi ninachomuombea Senior Dave ni afunguke macho, aone how dangerous it is kuendelea kukaa in that place. Senior Dave cha kuongelewa misumari bwana. Hama, tafuta nyumba ingine mahali pazuri, ama hata muende mtafute in a place yenye iko so quiet, muishi nyote. Mko tu kwa same plot, mmetulia tu. Lakini sasa hapa, lakini anyway, sina mengi. Huyu caretaker, huyu caretaker, hey, lazima atachua mbivu na mbichi, lazima atatoa ukweli wote kilichoendelea. Mungu awabariki. Don't forget to pray for me also. Pray for DCI Fred, Senior Dave, Ndoro and Elvis. Remember them in prayers. Kile wanapitia wao wenyewe wanaelewa na Mungu. Hata kama mwanadamu yeyote yule atasema I will so feel the pain, you will feel the pain. Lakini yeye mwenye miba imedungwa ndiye anajua ni nini ambacho anapitia. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video, but let's not forget to pray for this Senior Dave.